Nafikiri kauli aliyoizungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na namna gani tunaweza tukaandaa wachezaji wetu ambao wanaweza kwenda kushindana kimataifa hususan kwenye kombe la AFCON ambalo tutaliandaa sisi kama Tanzania, lakini majirani zetu Kenya pamoja na Uganda. Kauli yake ukifuatilia na kuisikiliza unaona ni kauli nzuri, sababu yeye ni mtu wa serikalini, lakini inawezekana kawa kuna kitu cha msingi ambacho yeye binafsi kaweza kukiona. Lakini kwa maoni yangu binafsi naona ni kama tumechelewa, kwa sababu huwezi kuandaa wachezaji kwa msimu mmoja au kwa miezi kadhaa ambayo imesalia kwa ajili ya kwenda kuanza mashindano ya AFCON na ukataka tukaweze kubatwa na timu nyingine kubwa ambazo zimeweza kujiandaa vizuri kuliko hata sisi, kwa sababu ili kuwa na timu bora ya taifa ni lazima uwe na wachezaji waandaliwe kwenye misingi sahihi. Tuweze kuwa na academy nyingi, tuweze kuwa na timu nyingi za vijana, lakini tuweze kuwa na vituo tofauti tofauti vya kulea wachezaji ambao wanaweza kaja kutusaidia sisi kwenye timu ya taifa. Lakini kwa mashindano kama anavyozungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kuwe na mashindano ya Muungano, binafsi naona kama tumechelewa kabisa, kwa sababu bado sijaona kama kuna hao vijana ambao wanaweza kuja kutusaidia kwa msimu wa 2027 kwenye mashindano ya AFCON. Ila tukirejea chini tukaandaa wachezaji wetu sisi, inaweza ikaja kutusaidia. Lakini njia nyingine ni kuwapa nafasi ya wachezaji ambao wapo, ambao tunao kwa nyakati hizi, waweze kupata nafasi ya kucheza kwenye vilabu vyao. Tuna wachezaji wengi wazuri, lakini hawapati nafasi ya kucheza kwenye vilabu vyao. Ndio maana inapofika timu ya taifa inahitaji kwenda kambini, tunaanza kutafuta wachezaji na hatujui namna gani tunaweza tukapata wachezaji wazuri ambao wanaweza kwenda kutusaidia. Na hata wachezaji wengine ambao wapo wanacheza nje, lakini unaona bado misingi yao ambayo wameweza kuandaliwa sio misingi mizuri kiasi hicho, na ndio maana hata wakija kwenye kushindana tunapata wakati mgumu. Kwa mfano, waangalie wenzetu Morocco, namna ambavyo wameweza kuandaa wachezaji wao na wanafanya vizuri kwenye mashindano tofauti tofauti. Kwenye msimu uliomalizika, Morocco imekuwa na timu karibia nne tofauti tofauti ambazo zimeweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Imekuwa na timu ya under 20 imefanya vizuri kwenye mashindano, imekuwa na timu ya under 17 imefanya vizuri, lakini kuna timu ya CHAN ambayo ilikuja kucheza hapa Tanzania na imeweza kufanya vizuri na waliweza kutufunga sisi kama Tanzania. Lakini unaangalia sasa hivi kwenye mashindano ya AFCON, Morocco bado ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri na imeweza kutufunga. Sasa ukiangalia hao Morocco, unaona wale wachezaji ambao wametumika AFCON na ambao wametumika CHAN sio wale, ni wachezaji wa aina mbili tofauti. Sasa kama wenzetu wamekuwa na timu ya CHAN ambayo imefanya vizuri, lakini ukija upande wa AFCON bado wachezaji ambao walitumika CHAN hawajatumika kwa kiasi hicho na bado timu inafanya vizuri. Lakini ukienda under 17, under 20 nako kumekuwa na wachezaji wa aina mbili tofauti na bado timu imeweza kufanya vizuri. Kwa sisi tunapaswa kuandaa vizuri misingi ya wachezaji wetu waweze kufanya vizuri kwenye mashindano tofauti tofauti. Lakini nadhani serikali ina nafasi nyingine ya kutia mkono kwa ajili ya kuandaa wachezaji wetu sisi. Tuna vituo vya kwa ajili ya wachezaji. Ukienda Tanga pale pamoja na Kigamboni kuna vituo ambavyo vinakuza hao wachezaji. Baada ya hapo hatuelewi wachezaji wanaenda wapi. Kwa mfano tunaweza tukaulizana swali jepesi tu kwamba kuna ile timu ambayo imeweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya CECAFA, wamechukua ubingwa wale wachezaji, lakini baada ya hapo wanaenda wapi? Hatuelewi mpaka sasa hivi. Lakini kama kungekuwa na ushirikiano mzuri baina ya serikali pamoja na TFF, hao wachezaji sasa hivi tungekuwa tunajua kwamba hao wachezaji walifanya vizuri kwenye mashindano ya CECAFA. Baada ya mashindano basi tuna wachezaji labda watano sita ambao wameenda kucheza nje ya Tanzania, kwenye mipaka nje ya mipaka ya Tanzania, hata kama ni ligi daraja la pili la tatu, wangeweza kusaidia. Kwa mfano unamwona mchezaji kama Haji Mnoga anafanya vizuri, lakini ukienda Uingereza na kucheza hachezi ligi ya juu sana, ni ligi ya kawaida, lakini kwenye timu yetu ya taifa anaweza kutusaidia. Kwa hiyo tukiwa na wachezaji kama kina Haji Mnoga wawili watatu wakawa nje, wakaja kuungana na wachezaji kama Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva.